Na barabara mpenzi mtazamaji, karibu ndani ya habari zetu hapa ndani ya Chosen Boy KE. Tupate kukupasha na kukudokeza habari zote kwa muda unaofaa. Tunasema mwendo ni kasi ya 5G for the speed that inafaa kukupasha na kukuburudisha wewe mtazamaji. Kama mnavyojua, jana kumekuwa na public participation kuhusu kung'atuliwa mamlakani kwa mdogo wa rais, naibu wa rais Rigathi Gachagua, na siku ya jana imekuwa na misukosuko mingi ambapo pia kulipata kuibuka vurugu, kulikuwa na vurumai na pia maandamano kwa uchache hivi kidogo yalipata kushuhudiwa katika Nairobi CBD. Haya ndiyo mambo yaliyotukia. Hizi ni picha za kushtua ambazo zilipata kuonekana ndani ya Nairobi CBD after kupigwa kwa Morara Kebaso. Hivi ndivyo mambo yalivyoenda. Wengi mnajua kana kwamba mwanaharakati Morara Kebaso ambaye ni kipenzi cha Gen Z kwa sasa alipata kuingia katika ukumbi wa Bomas pia after vurumai kidogo kidogo pale akinyuma kuingia, na alipoingia pia Morara Kebaso alipata kuvamiwa sana na vijana ambao inasemekana ni paid goons, if I may call them that way. Pia wamesemekana ni vijana wake waliokuwa wametumwa na Beatrice Elachi, natumia na nukuu. So hazijathibitishwa, hizo ni rumors ambazo zimekuwa zikitambaa kwenye mitandao ya kijamii pia. So after kupigwa kwa Morara Kebaso pia kumeibuka vijana walipata kukata nguvu na kukata tamaa ya kusubiri tena waendelee kudanganywa, wakapata kutoka na kuanza kuchant anti-Ruto chants ambazo zilikuwa zinasema kufa dereva kufa makanga. Hivi ina maana kwamba iwapo Rigathi Gachagua atakuwa aking'atuliwa mamlakani pia atafaa lazima William Samoei Ruto ang'atuke mamlakani. Sijui maoni yako ni yepi kuhusiana na hayo ambayo amekuwa akitokea. Naomba utuachie comment pale kwenye comment section yako. Pia upate kutufollow katika social media pages zetu at ChosenBoyKE all over all streaming social media platforms. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.